Sister Selesia Mgaya. Sisi ni wamisionari masista wa Consolata, ambapo kwa bahati ya pekee mwaka huu Mungu ametujalia tunasherehekea miaka 100 ya uwepo Tanzania, ambapo masista wetu waliingia 1923 hapa Tanzania. Miaka ya 70 masista kutoka Tosamaganga ndo tukajenga nyumba yetu hapa nyuma. Basi wakiwa wanakaa hapo wakauliza kwa jamii hapa tutatoa nini kama hapa ni makao makuu ya Tanzania. Wakiwa wamehama kutoka Tosamaganga, basi wakaona jamii tutoe huduma gani? Na hapa ilikuwa ni pori na kulikuwa na ukame, malnutrition ambayo tunasema ni utapiamlo ulikuwa mwingi sana kwa watoto. Basi wakajenga hii shule ya chekechea ikawa kituo cha lishe kwa watoto. Baada ya mwaka mmoja serikali wakasema hapana, mfanye kituo cha elimu. Ndo 71 tukaanzisha shule ya chekechea. Enzi hizo walikuwa wanaita shule ya vidudu. Ni shule ya kwanza hii hapa Iringa. Ndio maana tumeendelea sasa hivi. Mwaka juzi tumefanya mahafali jubilei ya miaka 50 na mahafali ya 50. Mwaka jana tukafanya mahafali ya 51, shule inavyoendelea. Uhusiano na wazazi nao ni mzuri, ambapo wakifika tunaelezana madai ya shule, sheria ya shule yale ya kufuata, hata viwango vya kulipia tudai mara moja. Mwishoni mwa mwaka wanapomaliza hayo mahafali, basi ndo wazazi wote, ndo sikukuu ya wazazi na siku ya wazazi, tunakula tunakunywa wote pamoja na wazazi wanasherekea. Huwa wanamwagilia hayo maua hapo nje pale kwa Bikira Maria wamesali, huwa wanamwagilia wenyewe maua. Vigera ni vilikuwa pale, kila mtoto hata kama anaweka kikombe kimoja cha chai ameshika gera na anajisikia yuko ana wajibu kwa kushika hiyo gera ni yake na kumwagilia. Ndio tunavyoandaa watoto tukiita ni shule ya malezi kwa watoto. So matendo madogo madogo ya kwao kama hivyo. Sasa hivi kila wakubwa wanaosha vikombe vyao na sahani, mwalimu anaweza kumalizia kuosha. Umri wao ni kuanzia ni chini ya miaka 5. Sasa hivi tumeanza na baby care, watoto wadogo wa kutunzwa hapa. Basi kuanzia miezi 6 wakitaka kuwaleta watoto tunawachukua kuanzia miezi 6. Wanatunzwa kwa sababu kwao ni lishe, ni kucheza na mapumziko. Lakini hapa kwa watoto na watoto wenzake ni kama kuna msisimko na mwamko zaidi wa mtoto wa kukua kadiri ya mazingira. Vipindi vyao wakifika, kwa mfano wale wa chini ya miaka 3, kujifunza kwao kadiri ya silabasi, mpango wao wa elimu, kuna kupambanua rangi, maumbile na kuhesabu, kuanza kujifunza hivi vitendo vidogo vidogo. Silabasi yao ni rahisi sana, na miaka 3 nao wana silabasi yao ya kufuata, na wale wa miaka 5 ambao tunawaandaa wa kuingia darasa la kwanza na wao wana silabasi yao ya kufuata, na vipindi vile vipindi vya nusu saa vya nusu saa. Kwa sababu si tunajaribu kuwatenga kwa umri wao mdogo, tunajua hawa wanafuata mahitaji yao katika ukuaji wao, wana mahitaji ya aina gani na kila umri. Ndio maana ni rahisi kuwaendesha kadiri ya umri wao. Ndio labda mara nyingi tunapata shida hapa watoto wanaokuja, kwa sababu tunao watoto aina mbalimbali, tunawapokea wote, tunajali haki za mtoto. Kama sasa hivi tunayo mmoja wa usonji, hawa wengine wadogo naona unaendelea kutambua ana nini cha pekee. Ndio hapa mara nyingine katika kufundisha basi inabidi ujali na haya yote, na huyu naye anahitaji kupata yale anayopaswa kupata kadiri ya mahitaji yake. Basi tunasema mama asubuhi akiamka amlazimishe kumvalisha, kumuogesha na kumleta shule. Cha kwanza akifika hapa shule anapata, anaanza na uji, wana milo mitatu, anaanza na uji. Uji wetu tunasaga dona kwenye ratiba ya chakula Jumatatu anakula wali, dagaa na mboga za majani. Tunayo bustani na mboga za majani kwa wingi tu. Wanapoondoka mchana saa 6 wanapoondoka, basi hawa wanaondoka na wengine wanaenda kulala. Wa saa 6 wanaenda, wengine wanaenda kulala. Saa 8 wanaamka wanaanza kusoma, na baadaye saa 8, saa 9:30 wanakunywa uji wao wa lishe ili tayari waondoke. Jumanne wanakula kande ambazo tunaweka maharage kwa wingi. Jumatano ugali kwa maharage. Mboga za majani hazikosekani wakati wote, tunazo nyingi. Alhamisi tunarudia tena kande, tunakuja Ijumaa ugali kwa maharage na mboga za majani, hizo hatukosi. So kuna kadi pale ya clinic tumeitengeneza kubwa kabisa. Ilikuwa mwanzoni kwangu, okay, ilikuwa ni profession yangu kabla sijaingia shirika. Nilikuwa nashughulika na huduma za mama na mtoto chini ya miaka 5. Tunaita MCH. Kwa hiyo basi nilipokuja hapa kwa watoto, nilikuwa naangalia watoto wengine wakifika hapo gateini Mama anasema msalimie mwalimu, mtoto amenuna. Nauliza ananunia nini mtoto, mazingira mazuri namna hii na watoto wenzake, ni nini akimfurahisha? Siku moja nikafanya mazungumzo na watoto, mmoja mmoja namfungia ndani. Muuliza mtoto umekula nini? Nimekula pelemendi. Unaisikia tumbo linauma. Umekula pelemendi tu? Ndio. Mtoto mwingine nimekunywa soda. Kwa sababu kwetu walikuwa nakula saa 5:30. Kumbe tumejikuta watoto wengine wanalala nyumbani, asubuhi hajala chochote. Na mama hawezi kuamka washe saa 10 kigai kwa ajili ya mtoto huyu mdogo. Mtoto wa shule ya msingi anampatia 500, 1000, anaenda nayo shule atanunua chochote njiani. Huyu mtoto mdogo hali chochote. Ndio mara moja nilichukua hatua nikawapima na uzito. Uzito wao nilikuta mzuri tu, kijani na kwenda juu kwenye kadi ile ya mtoto, kadiri ya umri wake. Basi nilivyoita wazazi wakasema ni kweli sister, watoto wengine hawali. Sasa wengine wanasema ni kweli mtoto alikuwa watoto hawali asubuhi. Utalazimisha kuamsha, kuoga, kuvalisha nguo, huwezi kumlazimisha kula, hawawezi. Basi tulivyoongea tukatatua, wakachangia 10,000 10,000 kwa mwezi, ambayo imeingia kwenye ada kati ya hiyo 400,000 na 500,000, chakula kimo ndani. Mambo ya lishe tuko hivyo. Ndio wazazi pia nawaambia mtoto hakikisha, usije ukasema mtoto ni wa mwisho darasani, umechangia mchango mkubwa mwenyewe kwa kutompatia mahitaji ya lazima, including elimu, mavazi na mahitaji yote yale ya mazingira ya shule. So hilo kwangu kwa wazazi waatilie maanani, wagawanye, wajipange katika mwaka, wanajua huyu ataingia darasa la chekechea naye apewe yaliyo yake.